Leonel Ateba, striker katika klabu hiyo ya Simba, mchezo wake wa kwanza jana Jumamosi, mwalimu akimpa nafasi anacheza, anaifungia bao la kwanza, yeye anafunga bao katika klabu ya Simba, lakini pia ndiye mchezaji ambaye aliandikia klabu ya Simba bao la kwanza na bao pekee katika ule mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya kufungana. Striker, umemtazama vipi Leonel Ateba? Kiungo ni moja kati ya washambuliaji ambaye anaweza kwenda kupeleka challenge ya kutosha kwa Steve Mukwala. Ni mshambuliaji ambaye anaweza kumwaminisha mwalimu kwa kiasi hicho kwamba unaweza ukanianzisha mimi katika mechi zote ambazo wewe utakwenda kucheza.
Tunapaswa kusubiri game time ya kutosha zaidi, lakini kuna vitu amevionyesha vinakupa picha kwamba ni mshambuliaji ambaye akipata nafasi anakuwa kwenye maeneo sahihi anaweza kufunga.
Ndio.
Nimeangalia vizuri, kuna vitu nimegundua. Bado kuna wakati mchezaji akiwa anataka kufanya vitu alafu utimamu wa mwili ulikuwa ni mdogo, unamgundua. Kwa hiyo kuna ishara hiyo pia ni kama nimeiona kwamba inawezekana fitness level yake bado sio ya juu. Yes, na kama fitness level yake sio ya juu maana yake pia anahitaji time. Kwa hiyo kama anahitaji time, utegemea atakuwa anapata dakika kidogo kidogo mpaka aje aingie kwenye kikosi cha kwanza. Lakini mguuni kukaa na mpira sio mbaya, ana vitu ambavyo kwamba anaweza kuchukua mlinzi, anaweza kuruka juu akahold mpira. Yaani ana vitu vyote vile ambavyo striker anafanyaje, anapaswa kuwa navyo. Shida yangu ni hiyo ambayo nimeiona, kwa sababu kuna namna ambavyo alikuwa anajaribu kufanya alafu anakosea, unaona kabisa kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo kuna ushirikiano mkubwa kati ya utimamu wa mwili na jinsi ambavyo ubongo unaweza ukafanya interpretation ya matukio. Namna ambavyo unaweza ukataka kubadilisha kitu fulani kuwa sahihi, lakini kisipobadilika maana yake kimoja kati ya hivyo viwili kinakuwa hakipo sawa. Naamini kocha yeye ndo anawaona sana wachezaji kwenye kiwanja cha mazoezi, lakini hichi ninachokiongea nahisi kabisa utimamu bado wa kimwili. Mikimbio sawa, lakini sio mbaya hata kama bado hayupo timamu sana, lakini jukumu lake la kwanza amelifanya. Mechi ya kwanza ameweza kufunga, na si obviously huwa tunamtemu mshambuliaji kwenye nafasi ambazo zinatengenezwa na yeye kuziconvert kuwa magoli. So ameconvert nafasi moja ambayo alitengeneza bwana mdogo Chasambi, amefanya, unaweza ukaangalia jinsi ambavyo aliweza kunusa namna ambavyo mpira utaenda kuwa kutokana na zile movement za mpira ambavyo alikuwa anakimbia na niliu winga Chasambi. Kwa hiyo to me nitarudi pale pale kwamba kazi ya striker ni kubadilisha nafasi zinazotengenezwa kuwa goli, lakini naona bado utimamu wa mwili sio wa daraja la juu kiasi cha kwamba kuna baadhi ya vitu akitaka kuvifanya vinafeli. Akili inataka, kuna moments mwili unakukataa. Yes.
Okay.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.